Bwana Yesu apewe sifa tena. Barikiwe. Basi tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo leo, ikiwa ni siku ya nne ya somo letu, jifunze toka kwa Yesu. Jifunze toka kwa Yesu, leo ikiwa ni siku ya nne. Na tulianza kuangalia mambo ambayo ni kama siri tunazozitoa kwenye maisha ya Yesu zenye kutusaidia ili walau tuishi maisha yenye matokeo. Nasema tumeitwa kufanana na Yesu, ndio umbali ambao tunatakiwa kwenda, si ndivyo? Wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo tumeitwa kufanana na Yesu. Na jana tulianza kuangalia siri zitakazo tusaidia na sisi, ambazo tunaziona kwa Yesu, ambazo yeye kama mwanadamu alizitumia na kufanikiwa, na sisi tukizichukua na kuzitumia hatuwezi kutenganishwa na mafanikio. Na siri ya kwanza ambayo tuliiona jana ni ya kwamba Yesu aliishi kwa kufuata kusudi. Aliishi kwa kufuata kusudi, kwa sababu kabla hata hajazaliwa ilikuwa imeshatabiriwa sana ya kwamba atakuja kufanyaje, na yeye wakati amekuja alijua hilo. Kwa hiyo aliishi katika hilo na alifanya hilo, na kila wakati ulipokuja ushawishi mbaya wa kumtoa kwenye lengo aliepuka huo ushawishi. Na tukaona mimi na wewe tunatakiwa kuwa na hiyo tabia ya kuepuka ushawishi mbaya wenye kutoa katika lengo. Kila mtu ana kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu ana kusudi lake. Kwa hiyo tunatakiwa kuepuka ushawishi mbaya wenye kututoa katika kusudi lisilofaa. Amen. Nisizungumze sana tulichojifunza jana. Hebu twende kwenye kile ambacho tunataka kukijua siku ya leo. Leo nataka tuangalie baadhi ya kanuni muhimu kuhusu kusudi. Baadhi ya kanuni muhimu kuhusu kusudi. Makusudi nayo yana kanuni yake. Kuna mambo ya muhimu unatakiwa kuyajua kuhusu makusudi au kuhusu kusudi, ili kusudi kuwe na ufanisi katika kulitambua kusudi lako na katika kuliishi kusudi lako, kwa sababu tumeona kwamba makusudi ndio yanamfanya mtu afanikiwe, anayeishi katika kusudi, si ndivyo? Anayeishi katika kusudi anafanikiwa, kwa sababu ufanisi wa kitu umebebwa na kusudi. Yaani vile kitu kimeumbwa au vile kitu kimetengenezwa kwa kusudi maalum, na ufanisi wa hicho kitu umebebwa na kusudi. Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu machache nitakiwa tuyajue kuhusu kusudi. Amen. Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu wa makusudi. Hilo natakiwa ujue. Mungu ni Mungu wa makusudi. God is God of purpose. God is God of purpose. Mungu ni Mungu wa makusudi. Tuliona kwamba kila mtengenezaji wa bidhaa huwa anaanza na kusudi kwanza kabla bidhaa haijatengenezwa. Yaani kabla hajaumba kitu huwa linatangulia kusudi katika ufahamu wake. Tulisema kusudi ni wazo ambalo linakuwa ndani ya mtengenezaji kabla ya kutengeneza bidhaa, si ndivyo? Kwamba anatengeneza bidhaa fulani ili ikafanye kazi moja, mbili, tatu, ikasaidia kutatua changamoto moja, mbili, tatu. Sasa Mungu na yeye ni Mungu wa makusudi. Sawa sawa, eh? Mungu hawezi kuumba chochote pasipokuwa na kusudi kwanza. Hawezi kuumba chochote pasipokuwa na kusudi. He cannot create anything for fun. Mungu haiko hivyo kwamba aumbe kwa kujifurahisha, no. Mungu ni Mungu wa makusudi. Kwa hiyo mimi na wewe tumeumbwa na Mungu. Hakuna mtu anayekataa huu ukweli, si ndivyo? Hayupo anayekataa ukweli. Mimi na wewe tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu wa makusudi, it means that kabla mimi na wewe hatujaumbwa, maana kwenye ufahamu wa Mungu, in his mind, kulikuwa kuna kitu ambacho mimi na wewe alikiona tunaweza kwenda kukifanya. Kwa hiyo anaponileta mimi duniani, aliona changamoto fulani, aliona tatizo fulani, so in order tu kulitatua lile tatizo akaniumba mimi, akaniweka duniani. Sasa nisipojua kusudi, manake lile tatizo litabaki, na kuto kutatua lile tatizo Kuto kuishi katika kusudi maana ni kuongeza tatizo lingine. Sawa? Kwa hiyo Mungu wakati anatuleta duniani maana yake alijua kwamba ninampeleka huyu kwa sababu ataperform function hii, atafanya kazi hii. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa makusudi. Kwa hiyo wewe unapojiona usijione kama upo kiholela holela, kwamba uliumbwa kwa ili mradi tu umeumbwa, ulitokea kwa bahati mbaya. Hapana. Kuna jambo Mungu alitaka uje ulifanye. Kwa hiyo Mungu hatengenezi bidhaa. Yaani tumeona mtu kabla hajatengeneza kiti anakuwa na matumizi na kiti. Sijawahi kuona mtu, lakini labda inawezekana kutokutembea sana. Sijawahi kuona mtu ameenda dukani amenunua kitu halafu anarudi nacho nyumbani na anaanza kujiuliza kwamba hivi hiki kitu kina kazi gani? Wewe mwenzangu umewahi kumuona eti? Yaani kwamba aende dukani au atengeneze kitu halafu baadaye ndo aanze kujiuliza kwamba hivi hii simu nimenunua ina kazi gani? Hayupo mtu wa namna hiyo. Mtu kabla hajafanya kitu anakuwa na, yani kabla hajatengeneza kitu au kabla hajanunua bidhaa anakuwa tayari ana matumizi nayo. Yaani anajua kabisa naenda kununua simu hii kwa kusudi 1, 2, 3. Sasa imagine Mungu awe na akili ndogo kuliko mwanadamu. Yaani mwanadamu awe na akili kubwa kuliko Mungu. Yaani yeye afanye vitu kwa makusudi, halafu Mungu atengeneze aumbe watu pasipo kusudi. Haingii akilini. Si ni kweli eti? Kwa Mungu ni Mungu wa makusudi. Mungu hawezi kuwa na akili ndogo kuliko mwanadamu. Yeye yu juu ya yote. Kwa hiyo mimi na wewe tupo ni kwa ajili ya kusudi. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 16 sura ya mstari wa 4, Mithali 16 mstari wa 4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Hata mbaya kwa wakati ubaya. Yaani kila kitu unachokiona kipo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sasa kuishi bila kusudi ndio kunakoleta changamoto. Amen. Kwa Mungu ni Mungu wa makusudi. Hilo ni point ya kwanza. Ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulielewa kuhusu kusudi. Amen. Point ya pili, kila kitu duniani kina kusudi. Hiyo ni point ya pili. Kila kitu duniani kina kusudi. Kila kitu duniani kina kusudi. Point ya pili, kila kitu duniani kina nini? Kina kusudi. Everything in life has a purpose. Everything in life has purpose. Yaani kila kitu kina kusudi. Amen. Sasa kutokujua kusudi hakufuti kusudi. Yaani wakati mwingine unaweza usijue kitu fulani kina kazi gani au kina makusudi yapi. Kutokujua hakufuti kusudi la hicho kitu. Kutokujua hakufuti kusudi la kuwepo hicho kitu. Kila kitu duniani kina nini? Sasa ile ya kwamba hatujui kitu fulani kina kusudi gani au kiumbe fulani kina makusudi gani, haina maana hicho kitu hakina kusudi. Haina maana hiyo. Kila kitu duniani kina kusudi, including you. Sawa? Kila kitu duniani kina kusudi. Kwa hiyo mimi kutokujua kwamba nina kusudi gani haina maana kusudi halipo. Haina maana ya kwamba kusudi halipo. Kila kitu duniani kina kusudi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, sio kila kusudi linajulikana. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuvijua ili kusudi vikusaidie wewe kuwa na jitihada za kufanya kwa Mungu ili kusudi uishi kwenye kusudi. Amen. Baadhi ya mambo muhimu kuhusu kusudi. Jambo la tatu, sio kila kusudi, sio kila kusudi linajulikana. Kwa kuna makusudi mengine hayafanyaje? Hayajulikani. Kuna makusudi mengine hayafanyaje? Hayajulikani. Lakini jambo la muhimu hapo unapotakiwa kujua ni kwamba kila mahali ambapo kusudi halijulikani, kupoteza muda hakuepukiki, na mara nyingine kunaweza kukaleta uharibifu. Sio kila kusudi linajulikana. Sawa? Sio kila kusudi linafanyaje? Linajulikana. Kuna makusudi mengine hayafanyaje? Hayajulikani. Lakini kila mahali ambapo kusudi halijulikani, mahali popote pale ambapo kusudi halijulikani, ni huwa ni sababu ya muda kupotea, na wakati mwingine huwa ni sababu ya uharibifu kutokea. Mahali ambapo kusudi halijulikani huwa ni sababu ya muda kupotea, lakini wakati mwingine huwa ni sababu ya vitu kufanyaje? Kuharibika. Amen.
Kwa mfano rahisi, mchukulie Yona. Hadithi ya Yona tunaifahamu. Yona alitumwa kwenda wapi? Ninawi, si ndivyo? Akaona hii kazi ni ngumu, wacha nikimbilie Tarshishi. Kwa akachukua merikebu akawa anaenda Tarshishi. Wakati yupo kwenye merikebu, Biblia inasema Mungu akatuma upepo, kukatokea tufani baharini. Kwa tufani ilikuwa na sababu. Si ni kweli eti? Tufani ilikuwa na kusudi. Tufani, yani tufani, ule upepo uliotumwa na Mungu ulikuwa na kusudi. Lakini mabaharia hawakujua kusudi la upepo, hawakujua kusudi la upepo. Ikawapa kuhangaika, ikawapa kupata taabu, ikawapa kuingia hasara, sababu walitupa baadhi ya shehena kwenye maji kwa lengo la kupunguza mizigo ili kusudi merikebu isiangamie. Walitupa baadhi ya shehena kwenye maji, si ndivyo? Walitupa baadhi ya shehena kwenye maji ili kusudi merikebu isiangamie. Lakini kumbe wangejua kusudi mapema, ilikuwa ni swala la kuongea na Yona kwamba bwana, Mungu ametuma upepo kwa ajili yako. Kwa hiyo hatutaki sisi kupoteza merikebu, hatutaki kuharibikiwa, hatutaki kupoteza muda baharini. Jisalimishe kwa Mungu wako, mmalizane na Mungu wako hivyo mapema, wasingetupa shehena. Sawa eh? Ila hawakujua kusudi. Hawakujua kusudi la upepo, hawakujua kusudi la tufani. That's why they got lost. Waliingia hasara ya kupoteza baadhi ya shehena, baadhi ya mali wakazitupa majini. Wakaja kujua baadaye. Imagine wangejua kabla, maisha ingekuwa salama. Si ndivyo? Ndivyo ilivyo kwenye hii dunia. Mahali popote kusudi lisipojulikana, lazima uharibifu utokee. Lazima uharibifu ufanyaje? Utokee. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote kusudi lisipojulikana, lazima uharibifu utokee. So sio kila kusudi linajulikana. Amen. Amen. Wakati mwingine hata kuna vitu vimetokea kwenye maisha yetu, tumekimbilia kulalamika, tumekimbilia kulaumu, kumbe vina kusudi. Ila kwa kutokujua kusudi, tumebaki kwenye shida, tumebaki kwenye taabu. So we have to find out the purpose of everything. Ndio maana kuna umuhimu wa kujifunza na kujiweka wakfu kwa mwenye kutoa makusudi ya kila kitu. Amen. Kuna umuhimu wa kujiweka wakfu kwa mwenye kutoa makusudi ya kila kitu. Kwa sio kila kusudi linajulikana. Sawa sawa. Kwa kama sio kila kusudi linajulikana, hii ni ushahidi ya kwamba sio kila mtu aliyeko duniani anajua kusudi lake. Si ndivyo? Sio kila mtu aliyeko duniani anayejua kusudi lake, kwa sababu wakati mwingine makusudi hayajulikani. Amen. Aya. Jambo la nne. Mara zote kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya ya hicho kitu hayaepukiki. Mara zote kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya ya hicho kitu hayaepukiki. Jambo la tatu kuhusu kusudi, jambo la muhimu au kanuni muhimu unayotakiwa kuijua kuhusu kusudi. Mara zote kusudi la kitu lisipojulikana, matumizi mabaya ya hicho kitu hayaepukiki. Matumizi mabaya hayaepukiki. Tunapozungumzia matumizi mabaya ni pale mtu anapotumia kitu tofauti na kusudi la hicho kitu kuwepo. Si ndivyo? Matumizi mabaya ni kutumia kitu tofauti na kusudi lake, ndio matumizi mabaya. Abuse. Abuse. Abuse means abnormal use. Yani ni hivyo simple language. Abnormal use au misuse. To miss the intended use. Misuse, to miss the intended use. Mahali popote kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya hayaepukiki. Aliwahi kusema Dr. Myles Munroe. Aliwahi kusema hivi kwamba wherever purpose is not known, abuse is inevitable. Wherever purpose is not known, abuse is inevitable. Yaani matumizi mabaya lazima yatokee. Hata wewe kwa wewe usipojua kusudi lako utatumika visivyo, utatumika vibaya. Sawa eh? Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano la muhimu kuhusu kusudi.
Kusudi ndio ufunguo pekee wa mtu kuridhika. Kusudi ndio ufunguo pekee wa mtu kufanyaje? Kuridhika. Kusudi ndio ufunguo pekee wa mtu kuridhika. Kusudi ndio ufunguo pekee wa mtu kuridhika. Bila kulitumikia kusudi hakuna kuridhika. That what it mean. Bila kulitumikia kusudi hakuna kuridhika. Tumeshasikia kauli ya kwamba binadamu hawaridhiki. Au ni mimi tu ambaye nimewahi kuisikia hiyo kauli ya kwamba wanadamu hawaridhiki? Wewe mwenzangu umewahi kuisikia hiyo kauli? Ni kwa sababu ni kweli wanadamu hawaridhiki, na kinachowafanya wasiridhike ni kutokuwa kwenye kusudi. Sawa sawa, eh? Kinachomfanya mtu asiridhike ni kutokufanya kazi ambayo anatakiwa afanye. Ndio maana hawaridhiki. So duniani sio swala la pesa. Ndio maana mtu asema yani ana pesa nyingi lakini anaona kabisa maisha yake hayajawa inavyotakiwa. Yaani kuna kitu unafanya na watu wakikuona unaona kama umefanya at the best, yani umefanya vizuri, lakini wewe deep inside unaona kabisa kama kuna kitu hapa ni kama hakiko sawa hivi. Ni kwa sababu unapwaya mahali unapofanya sipo ulipotakiwa kufanya. Sawa sawa, eh? Mahali unapofanya sipo ulipotakiwa kufanya. Kwa hiyo ukifanya kwenye kusudi lako, ukifanya kwenye kusudi lako ndiko kutakako kufanya uwe satisfied, uridhike, yani uone kutosheka kwa kufanya kwenye kusudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yani hata hivi vifaa tunavyovitengeneza, ukichukua kifaa ukipachika mahali ambapo sio pa kwake, lazima performance yake haitakuwa inavyotakiwa. Si ni kweli? Na wakati mwingine unaweza ukaleta damage kwenye hicho kifaa, ukaleta uharibifu kwenye hicho kifaa kwa sababu umekiweka mahali ambapo sio pa kwake. Kwa hiyo kuridhika peke yake kuna sababu, yaani kuridhika kunasababishwa na kutumikia kusudi peke yake. Ukiwa nje ya kusudi, hata wakupe pesa za kujaza dunia, deep inside utaona kabisa kuna kitu hakijawa sawa. Sawa sawa? Na ndio maana siku hizi watu wanahangaika na mengi. Anahangaika na hili, ngoja nijaribu, labda inawezekana labda ni kwa sababu sina mpenzi. Nikipata mpenzi inawezekana mambo yatakuwa sawa. Kwa anahangaika anapata mpenzi. Anakaa kwenye hayo mahusiano anagundua kabisa, mbona kama kuna kitu tena hakiko sawa hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna wengine wameenda kutumia madawa ya kulevya kwa sababu kuna kitu yani kina miss kwenye maisha yao. Kwa hiyo anahangaikia, anafanyaje ili kikae sawa. Njia pekee ya kukufanya wewe uridhike na ukae sawa ni kulitafuta kusudi la kuumbwa kwako, halafu litumikie hilo kusudi. You will be satisfied. Sasa kutafuta kusudi, ulitumikie kusudi la kuumbwa kwako, utaridhika. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani katika kulitumikia kusudi ni jambo ambalo linakupa furaha kuliko mambo mengine yote. Katika kulitumikia kusudi ni jambo ambalo linakupa raha kuliko jambo jingine lolote. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kusudi ndio ufunguo pekee wa mtu kufanyaje? Kuridhika. Usipokuwa kwenye kusudi, kila mahali utakapokuwa unahisi kama unapwaya hivi. Ndio maana unakuta watu wanabadilisha badilisha matumizi yao, yani anabadilisha badilisha career. Ngoja basi nijaribu kazi. Anafanya anagundua mbona ni kama sipati ile kuridhika. Anabadilisha tena, anabadilisha tena. You will keep changing mpaka pale utakapopata kusudi lako. Amen. Amen. Mpaka pale utakapo jaribu kusudi lako, utakapofanya kwenye kusudi lako. Jambo la sita kuhusu kusudi. Jambo la sita kuhusu kusudi. Kusudi linapatikana tu kwenye ufahamu wa mtengenezaji wa bidhaa. Kusudi linapatikana tu kwenye ufahamu wa mtengenezaji wa bidhaa. Kusudi linapatikana tu kwenye ufahamu wa mtengenezaji, kwenye ufahamu wa mtengenezaji wa nini? Wa bidhaa. So kama unataka kujua kusudi la bidhaa fulani, unatakiwa kujua kutoka kwa mtengenezaji au kwa mawakala waliothibitishwa na mtengenezaji. Simple like that one.
Sawa sawa, eh? Otherwise utakiabuse hicho kitu, you will misuse. Sawa sawa, eh? So only God knows your purpose. Ni Mungu peke yake anayejua kusudi la kuumbwa kwako. Amen. Mimi sio chimbuko la baba na mama, na wewe wala sio chimbuko la babako na mama yako. Mungu aliniweka tumboni mwa mama kwa kusudi lake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sio mama yangu anayejua kusudi langu, wala sio babangu anayejua kusudi langu, wala sio mwalimu wangu anayejua kusudi langu. Ni Mungu. Ni Mungu peke yake ndiye anayejua kusudi la maisha yangu. Otherwise atumie mawakala wake walioidhinishwa na yeye. Sawa sawa, eh? Kwamba amtumie mtumishi wake aliyeidhinishwa, ya kwamba mwambie mwanangu fulani nimetaka afanye hiki. Inawezekana. Sawa, eh? Na mara nyingine huwa anatumia hiyo njia. Lakini the best way ni kwenda kwenye source moja kwa moja. Amen. Mungu peke yake ndiye anayejua kusudi la mimi na wewe kuwepo. Kumbuka tunaangalia maisha yetu sisi. Sawa, eh? Ya kwamba tumeitwa kufanana na Yesu, si ndivyo? Tumeitwa kufanana na nani? Na Yesu. Na huo ndio umbali ambao tunaenda. Somo letu tunasema jifunze kutoka kwa Yesu. Jifunze toka kwa Yesu. Jifunze toka kwa Yesu. Siku ya kwanza na ya pili tuliangalia maisha ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuyafikisha, kwa sababu tulisema hivi, ili ujue umbali, ili ufanye vizuri kwenye maisha, inatakiwa ujue umbali unakoenda. Hiyo ina dictate namna gani utaishi. Itaamua nidhamu yako ya maisha, kujua kule unakoenda. So tuliona umbali wetu sisi tunaotakiwa kufika ni level ya Yesu mwenyewe. Sawa sawa, eh? Level ya Yesu mwenyewe. Sasa jana tukaanza kuangalia baadhi ya siri ambazo zilikuwa kwa Yesu, ambazo zilimfanya Yesu aperform vizuri mpaka vile tunamuona. Sawa sawa, eh? Na hiyo mojawapo ya siri ni kwamba aliishi kwa kulitumikia kusudi. Hilo ndio jambo. Aliishi kwa kulitumikia nini? Kusudi. Na tukaona alikuwa ni mtu ambaye anaepuka vishawishi vyote vibaya vyenye kumtoa kwenye kusudi. Si ni kweli? Vishawishi vyote vibaya vyenye kumtoa kwenye kusudi aliviepuka na akafanya vizuri. Mahali pengine kuna wakati machoni pa watu ilikuwa inakuja kama ni ofa hivi, yaani mtu akiona anaona kama ni jambo zuri, kwa hiyo naweza nikakimbilia kulifanya hivyo. Lakini yeye alipolichunguza katika ufahamu wake na katika lada zake za kujua nini nimekuja kufanya, akagundua this is not a part of my purpose. Akawa anajiepusha, anaenda kufanya lile ambalo lipo kwenye mpango kazi wake wa kulitumikia kusudi, si ndivyo? Sasa leo ndio tukaanza kuangalia mambo ya baadhi ya mambo ya muhimu kujua kuhusu kusudi, ili kusudi na sisi tulitumikie kusudi letu. Sawa sawa, eh? Ili mimi na wewe tulitumikie kusudi ili tuperform. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili mimi na wewe tulitumikie kusudi, ili kusudi maisha yetu yawe na matokeo chanya. Maisha yako wewe yawe na matokeo chanya na maisha yangu mimi yawe na matokeo chanya. Amen. Kwa hiyo ni Mungu peke yake anayejua kusudi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujiona kama ni haufiti hivi, haufai, ukajiona ni dhaifu kwenye eneo fulani ambalo wewe Mungu amekusemesha kwamba mimi nimekuita ufanye jambo hili. Halafu ukijichunguza, ukajichukulia, ukajichungulia, ukaona inawezekanaje mimi kufanya hivi? Haiwezekani. Mungu aliyekuita kufanya anajua namna ya kukuwezesha. Amen. Mungu aliyekuita kufanya anajua namna ya kukuwezesha. Mfano Yeremia. Ukisoma kwenye ile Yeremia 1, ukianza ile mstari wa 5, ukisogea sogea pale, unaona Mungu anamwambia mimi nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akaanza kutoa viteteo. Oh, mara mimi sijui mdogo, mara oh siwezi kusema, sijui vitu ambavyo ni anaangalia udhaifu wake. Sawa sawa, eh? Anaangalia nini? Udhaifu. Lakini Mungu anamwambia mimi ndo niliyekuita na mimi nitakuwa pamoja na wewe na mimi nitakaye kuwezesha, kwa sababu mimi ndo nimekutengeneza wewe. Makeup yako wewe ndo inafaa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo wakati mwingine hadi morphology zetu, wakati mwingine unaweza kujilaumu bure kwamba yani unajua mimi mfupi kweli, yani sijui kwa nini. Mungu anajua kwa nini alikuweka mfupi, kwa sababu ya kazi ambayo anataka ufanye.
Amen. Mungu anajua kwa nini alikuumba hivyo ulivyo, kwa sababu ya kazi ambayo anatakiwa ufanye. Anakuona utafiti kwenye hiyo kazi. Lakini kujaribu kufanya jambo jingine ndio kunakoleta uharibifu. Amen. Amen. Kwa kusudi la kitu linajulikana kutoka kwa mtengenezaji peke yake. Sawa sawa, eh? Linajulikana kutoka kwa mtengenezaji peke yake. So nina kazi yangu mimi na wewe ya kujua hivi mimi Mungu umeniumba ili nifanye nini? Umeniumba ili iweje? Umenileta duniani kwa makusudi yapi? Kama mwanadamu ambaye ni kiumbe chako ana akili ya kufikiria matumizi ya kitu na makusudi ya kitu kabla hajakuumba. Wewe Mungu ni zaidi. Kwa hiyo ninachojua hujanileta duniani nizurure, kuna jambo umenileta nifanye. Naomba kujua. Ukishakuwa na maombi ya staili hiyo, jibu linaweza sije siku moja, lakini ukishakuwa na hiyo tabia utafika kwenye jibu lako. Amen. Na pindi utakapoanza kulitumikia kusudi, ndipo maisha yatakapoanza kwenda uelekeo mwingine. Sasa pindi utakapoanza kulitumikia kusudi, ndipo maisha yatakapoanza kuelekea uelekeo mwingine. Sasa tunaposema kusudi la Mungu, watu kwa haraka haraka akilini mwao kitu kinachokuja yani ni kuhubiri Injili, kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, kuwa nabii, kuwa mtume. It is not like that. Sawa sawa eh? Yani tunapozungumzia kusudi la Mungu, sio tu kuihubiri Injili peke yake. Sio kama nielewa. Kwa sababu unapozungumzia mtu kusudi la haraka haraka, kwa hiyo kumbe tumeitwa tu kufanya kazi ya Mungu kwenye kuhubiri tu Injili. No. Kuna maeneo mengi sana ya kufanyia kazi kwa Mungu. Amen. Kwa mfano, Yusufu alipelekwa Misri kwa kusudi la Mungu, si ndivyo? Alipelekwa kwa kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu kwa Yusufu alikuwa kuhubiri Injili. Si ni kweli? Au tunaona kuna sehemu Biblia inasema Yusufu akaenda akatabiri mbele za mfalme, akaenda akahubiri Injili kwa mataifa. Tunaona hicho kitu? Lakini alienda kulitumikia kusudi la Mungu. Alienda kulitumikia kusudi la Mungu kwa ajili ya kutunza au kuyahifadhi hai maisha ya wanadamu duniani kwa kutunza chakula ili watu wasife na njaa. Lilikuwa ni kusudi la Mungu. Amen. Lilikuwa ni kusudi la nani? Gideon hakuitwa kwenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Gideon hakuitwa kwenda kuhubiri Injili. Hizo habari za Yusufu tutazisoma katika Mwanzo ile kuanzia 37, 38 hadi maliza hadi 50 kule. Sura hizo zote. Kikao tutasoma stori za Yusufu. Sawa eh? Gideon hakuitwa kuihubiri Injili. Waamuzi 6. Hakuitwa kuihubiri nini? Injili, bali aliitwa kuwaokoa wana wa Israeli na mkono wa Midian. Aliitwa kupigana vita, kuleta ukombozi. Ni ndio sio? Ndio sio? Kwa hiyo unaposikia ninasema kusudi, akili yako isistiki tu kwenye utumishi wa madhabahuni peke yake. Amen. Utumishi wa madhabahuni peke yake. Na kuna wengine wamekaa kwenye utumishi wa madhabahuni hawakutakiwa kukaa kwenye utumishi wa madhabahuni. Ni kweli wameitwa na Mungu, lakini sio kwenda kuwa mchungaji. Kwa ana misuse, abuse is inevitable, kwa sababu usipojua kusudi, tumeona. Wherever purpose is not known, abuse is inevitable. Lazima ufanye matumizi mabaya ya utu wako, ya uwepo wako duniani, uyatumie vibaya maisha yako usipojua kusudi. Kwa sio kila mtu aliyeitwa na Mungu ameitwa kuhubiri Injili. Ibrahim yeye aliitwa kuwa taasisi ambayo kwa hiyo watu wote wa mataifa wa dunia watabarikiwa kupitia yeye. Alikuwa taasisi. Hakuitwa kuihubiri Injili Ibrahim. Si ndivyo? Hakuitwa kuihubiri Injili Ibrahim, wala hakuitwa kuwa apostle. Hakuitwa kuwa mwinjilisti. Apostle Simon Msigwa. Amna, hakuitwa hivyo. Sawa eh? Unaweza kuwa umeitwa kuwa rais utakayeleta mabadiliko, utakayemleta Mungu kwenye serikali. Umeelewa? Umeitwa kuwa rais atakayemleta Mungu kwenye taifa. Umeitwa kuwa mfanyabiashara Ambaye utatumia kanuni za ufalme wa Mungu kuwafanya watu wamtukuze Mungu, kwamba ala, mimi nikajua watu wanaofanikiwa kwenye biashara ni wale wanaofuga misukule peke yake. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo sio kila aliyeitwa na Mungu, sio kila kusudi la Mungu ni madhabahuni, injili peke yake, no. Kuna watu wameitwa kwenye siasa kabisa. Kwenye siasa ili umlete Mungu kwenye uwanja wa siasa. Ndio kazi yako. Unajua tumewaachia watu wametawala kwenye kila eneo muhimu, limetawaliwa na maajenti wa shetani. That's why mambo yanaenda vibaya. Biashara imetawaliwa na maajenti wa shetani. Unakuta anayefanya biashara za jumla jumla mtaani kwenu ni mtu ambaye anafuga majini, anafuga misukule. Kwa hiyo mnakula bidhaa za ambazo zina maagano na kuzimu moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ndio mfanyabiashara mkubwa na ndio bidhaa mnazozitumia. Ameenda mizinuiza huko, vimekuja na nguvu za giza. Kumbe kuna mtu mmoja tu ambaye alitakiwa atumie kanuni za ufalme wa Mungu awe mfanyabiashara mkubwa kumzidi yule anayefanya biashara kwa kutumia majini. Na huyo hajui kama ameitwa kufanya biashara. Anachong'ang'ana ni kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Everywhere purpose is not known, abuse is inevitable. Na kuridhika kwa mtu nimesema kunakuja pale tu unapolitumikia kusudi. Yaani ukilitumikia kusudi, yani unajiona mwenyewe you are at peace. Yaani unajiona kabisa you are very calm, unajisikia vizuri. No matter watu wanakuonaje, yani wanapokutazama wanakuona kama umekwama, umefeli. Sizungumzii kujiona vizuri kwa kujikaza. Kwa wakati mwingine kuna ile kuvumilia kwamba nijikaze kwa sababu namtumikia Mungu, namtegemea. Na no, simaanishi hivyo. Deep inside, hadi mwenyewe ukiwa peke yako unajua kabisa this is comforting me. Yaani kufanya hiki najisikia raha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najisikia raha. Haiwezekani kama uko nje ya kusudi, haiwezekani. So ninapozungumza kusudi, usifikirie haraka haraka kwamba ni injili, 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 kutumika madhabahuni. Hivi mimi Mungu ameniita kuwa mwimbaji au ameniita kuwa apostle au ameniita kuwa mwinjilisti? Usibaki tu hapo. Amen. Amen. Mwingine ameitwa kuwa mkulima maarufu duniani ambaye atatumia kanuni za ufalme wa Mungu kulisha dunia. Sawa sawa, eh? Kuilisha dunia. Wengine wameitwa kwenye uchumi. Sisi walokole tunachojua ni tumtumikie Mungu, tuimbe mapambio, tufanye ibada, halafu twende mbinguni. Ndio tunachojua hicho tu. So we have to wake up. Sawa sawa, eh? Tunatakiwa kuamka. Tunatakiwa kufanyaje? Kuamka. Hatujaletwa na Mungu duniani kwa ajili ya hilo tu. Inatakiwa tutawale kwanza duniani afu ndio twende mbinguni. Sina maana mbinguni hatuendi, tutaenda mbinguni. Lakini baada ya kuwa tumeleta exploit duniani, yani tumemnyanyasa shetani vya kutosha, tumetindua kila mahali ambapo yeye ametawala, wanatawala watoto wa Mungu. Ndio kinachotakiwa. Kwenye biashara watawale watoto wa Mungu, kwenye kilimo watawale watoto wa Mungu, kwenye uongozi watawale watoto wa Mungu, kwenye eneo lolote lile unalolijua. Amen. So angalia kusudi lako. Mungu amekuita ufanye nini? Amen. Amen. Kwa hiyo mambo yanaharibika sio kwa sababu Mungu ametaka yaharibike, no. Yanaharibika ni kwa sababu watu wamekimbilia kufanya vitu ambavyo sio vya kwao. Na mahali alipokuwepo, alipotakiwa kuwepo, hayupo. Kwa hiyo shetani anatawala kiurahisi. Kila eneo inatakiwa tuka challenge ufalme wa nguvu za giza, tuhamishe yani. Giza linaifunika dunia, watoto wa Mungu. Sawa eh? Giza linaifunika dunia sio kwa sababu shetani ana nguvu kihivyo, no, ni kwa sababu sisi hapa ndio tuko abused, hatufanyi mahali tunapotakiwa kufanya. Kwa hiyo Mungu anataka kila eneo kuwe na watu kama Yesu, wale aliojua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo anataka kwenye biashara wawepo akina Yesu huko. Sawa sawa eh? Kwenye uchumi wawepo akina Yesu huko. Kwenye uongozi wawepo akina Yesu huko. Kwenye siasa wawepo akina Yesu. Ndio anachomaanisha Mungu. Tumeelewa? Kwenye kila eneo la maisha wawepo akina Yesu. Kwa kila mahali unapokuwepo unajua mimi nimeitwa na Mungu kwa ajili ya kufanya hapa Mungu ajulikane, Mungu ajulikane, Mungu ajulikane. Na mimi nimeitwa kufanana na Yesu. Unaanza kujiuliza hivi Yesu ndo angekuwa Mfanyakazi wa hii kampuni, performance yake ingekuwaje? Sawa sawa, eh? Imagine Yesu angekuwa ndo kiongozi wa hilo taifa, performance yake inakuwaje? Ndicho Mungu anachokitaka. Lakini kwa sababu ya ujinga wa kwetu sisi tuliookoka ambao tumeitwa na Mungu, kwa sababu ya ujinga tumeacha haya maeneo yote anatawala shetani. Kwa hiyo yanatuminya hadi sisi tunapata tabu. Amka katika jina la Yesu. Amka katika jina la Yesu. Amka katika jina la Yesu. Na wewe unayenisikia huko kutokea mbali, amka. Ndicho ninachomaanisha. Sawa sawa, eh? So tusisubiri tu kwenda mbinguni afu atufanye chochote. Kuna jambo ambalo Mungu ananitaka mimi nifanye na anakutaka wewe ufanye. Amen. Kuna jambo ambalo Mungu ananitaka mimi nifanye na anakutaka wewe ufanye. Wenzetu akina Yusufu aliperform. Kwa hadi miungu mingine ikawa sio kitu. Waangalia watu kama akina Daniel wanapata heshima kwa wafalme kadhaa mfululizo. Kwa sababu gani? Anajua kusudi. Sawa sawa, yupo kwenye ufalme na yupo kwenye nchi ya utumwa. Hapo hapo anamtambulisha Mungu. Wewe mwenzangu umemtambulishaje Mungu ukiwa hapa shule? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani watu wanajuaje kwamba wewe umeokoka? Zaidi ya kujichanganya zaidi kama wao. Muwe makini wanangu na maisha haya tunayoyaishi. Sawa sawa, eh? Mmeingia kwenye mkumbo wa dunia. Biblia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, wa pili, anasema msiifuatishe namna ya dunia, msiifuatishe namna ya nini? Msiifuatishe namna ya dunia. Lakini wote najua mmepotelea humo. Mmepotelea humo. Mnaishi kama dunia inavyoishi. Mnaongea kama wahuni wa mtaani wanavyoongea. Mmeingia kwenye mahusiano kama wengine. Yaani na nyie mnasema naishije bila boyfriend mdada. Kaka unasema naishije bila girlfriend. Ndio mlikoingia. That's why no performance. Mpone katika jina la Yesu. That's why no performance. Yaani unakuta kijana yupo kanisani vizuri kabisa, lakini maisha yake asili, ai, Mungu akifanikiwa kukuletea kama TV uyaone, unaweza ukaanza kuona aibu wewe unayeyaona. Amen. Lakini kijana yuko fire, akisimama akishika kipaza sauti anahubiri, la anataka kung'oa hadi madhabahu. Lakini deep inside, nisikilize mwanangu, ukiyaweza maisha ya sirini, yani wewe ukifanikiwa kuyatunza maisha ya sirini, ukiwa peke yako unawaza nini? Ukiwa peke yako, ukiona ukiwa peke yako unaweza kumwaza Mungu katika uzuri, ukiwa peke yako unaenda direction sawa sawa sawa, eh? Umeshika simu yako wewe, uko peke yako, binti, unachati nini? Unaangalia nini? Ukiona kila kitu unachokifanya ni sawa, unaenda pazuri. Sawa sawa, eh? Una chat, bahati mbaya message yako umekosea, imeenda kwa mchungaji wako. Yaani mchungaji wako ana namba yako, una chat vile vile vya siri vile, yani message yako imekosea, imeenda kwa mchungaji. Ukiona hauna uwezo wa kutaka kufa, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mara yangu bora hii, yani sijui ardhi ipasuke nijichimbie, kwa sababu alichokuwa ameandika ni hatari. Lakini ukiona umeandika na una uwezo wa kusema samahani mchungaji, hiyo message nilikuwa nataka kumtumia mtu mwingine, nimekosea, imekuja kwako, bila shida yoyote, na mchungaji akisoma naona no shida, unaenda pazuri. So unaweza ukayachunguza maisha yako. Ukiona una uwezo wa kuangalia kitu alafu ukisikia mtu anakuja unazima, ni hatari brother, ni hatari sister. Sawa sawa, eh? Yaani hiyo ni shida. Sasa ndio maisha ambayo sisi tunayaishi sasa hivi. Vijana wa kizazi kipya, tuna wokovu kanisani, tuna wokovu mbele za watu. Mbele za watu kila mtu anajua kuigiza. Hata mimi najua kuigiza mbele za watu. So huwezi kunitisha. Ila sirini kule, yani ukibaki peke yako unafanya nini? Na Mungu ndo atahukumu watu kupitia maisha yale ya ukiwa peke yako. Sawa na? Sawa na? So kama kuna kona kona fulani, kama kuna kona kona, omba msaada haraka. Na ukiona umejaribu umeshindwa, bora utafute msaada haraka. Sawa sawa? Mimi nilikuwa mtumwa wa pornography. Huwa najisemeaga kabisa, nilikuwa mtumwa wa pornography. Mimi huyu unayeniona. So Ukiona na wewe una changamoto, usijione kama wewe ndio wa kwanza. Tumeelewana eh? Usijione kama wewe ndio wa kwanza. Hata sisi tulikuwa tunataabika hivyo hivyo. Unajua kabisa hichi kitu ni kibaya, unataka kuacha, unashindwa. Unahitaji nguvu zaidi, unahitaji msaada. Mmenielewa wanangu? Unahitaji msaada. Maisha yale ya sirini yale, na sijui kwa nini nimeenda huko. Maisha yale ya sirini ndio yatakayo kufanya wewe ubebe Mungu au ubaki na Mungu mdomoni. Kwa sababu kuna watu wamebaki na Mungu mdomoni, wanamtaja Yesu. Biblia inasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao. Ni wanafiki of course, si ndivyo? Huo ni unafiki. Wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nao, iko mbali na mimi. Mioyo yao iko mbali na, wananiheshimu kwa midomo bure. So usiwe mtu unayemheshimu Mungu kwa midomo bure, utakuwa unapoteza muda. Mmenielewa eh? Utakuwa unapoteza muda. So turudi. Mungu anataka mimi na wewe turudi kwenye, tuishi kwenye kusudi. Sawa sawa? Anataka mimi na wewe tuishi kwenye kusudi. So ukitaka kujua kusudi lako, ni Mungu peke yake ndiye analijua kusudi lako. Mungu peke yake ndiye analijua kusudi lako. Wakati napewa framework ya hili somo, mimi nikajua ni somo fulani nitaishi tu kwa siku chache. Na hiki kipengee cha kusudi nilihisi kukifundisha siku moja. Lakini leo ni siku ya pili na nikiishia hapa nitakuwa nimekuconfuse. Si ndivyo? Kuna vitu ambavyo unajiuliza sasa hivi maswali kwamba kwa hiyo sasa nasaidikaje yani ili nijue kusudi la Mungu, si ndio hivyo? Yani kuna hivyo nimekuchanganya sasa, nimekuvuga vuga. Kwa hiyo nikiishia hapa nikaenda kitu kingine nitakuwa sijakusaidia. So Mungu anipe neema ya kutafuta namna ya wewe kulijua kusudi lako. Na hicho ni kitu ambacho tutakiangalia siku ya kesho, Mungu akitupa neema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakati nikiishia hivi afu nikaenda jambo jingine, nitakuwa nimekuacha na maswali, viulizo vingi. So Mungu alijibu hilo swali lako katika jina la Yesu. Alijibu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetupa neema watoto wako kujifunza tena. Ninaomba nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako ile ambayo inaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha ya kila mtu ikawe juu yetu katika jina la Yesu. Nguvu zako zenye kutuweka kwenye kusudi zikawe dhahiri kwa kila mmoja. Namwombea kila anayenisikiliza saa hii katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa Bwana. Amen. Mungu aliye hai akubariki sana.